Mpaka studio, naomba nikaribishie keki rasmi. Na twende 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 vijana. Safi. Asante sana. Asante. Wakati naona. Asante sana Dailo. Twende. Twende. Asante mwalimu. Asante sana. Asante Kilosa. Twende.
Kilele cha michezo hii ya UMISETA mwaka 2021 yenye kauli mbiu inayosema michezo, sanaa na taaluma kwa maendeleo ya mgeni rasmi. Tunao wakuu wa shule wamefika hapa kutoka katika shule zote za mkoa wa Morogoro na uongozi wao wa TAHOSA. Tafadhali msimame, mgeni rasmi atambue uwepo wenu. Lakini kwa upendeleo kabisa nimsimamishe mkuu wa shule mwenyeji kwa upendeleo kabisa, apunge mkono utambue uwepo wake. Simamishe timu ya mkuu wa shule mwenyeji kwa maana ya walimu wa Kilosa Sekondari, simameni, mgeni rasmi atambue uwepo wenu. Lakini pia mgeni rasmi, wapo maafisa michezo na utamaduni kutoka katika mkoa wetu wa Morogoro, halmashauri zote. Simameni, mgeni rasmi atambue uwepo wenu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, tunao maafisa elimu sekondari kutoka katika halmashauri zote za mkoa wa Morogoro. Naomba msimame, mgeni rasmi atambue uwepo wenu. Lakini kipekee zaidi nimsimamishe tena afisa elimu mwenyeji ili aweze kuonekana na mgeni rasmi. Karibu. Lakini pia mgeni rasmi, tumefanya kazi hizi kwa ushirikiano mkubwa wa serikali iliyoko hapa kwa maana ya kata, tarafa, kijiji. Viongozi wote wa maeneo haya naomba msimame, mgeni rasmi atambue uwepo wenu. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, imefanya kazi kwa karibu sana na kaimu mratibu mkoa Mr. Omar, tafadhali mgeni rasmi atambue uwepo wako. Naomba nimtambulishe, lakini hapo baadaye atatoa salamu za mkoa, lakini vile vile baada ya kupata taarifa fupi ya hali ya michezo UMISETA atakukaribisha ili uweze kuongea na wanamichezo hao. Ni afisa taaluma mkoa wa Morogoro, tafadhali usimame, mgeni rasmi atambue uwepo wako. Na baada ya utambulisho huo mfupi, nirudishe na mimi mwenyewe nijitambulishe. Naitwa Grace David Njau, ni afisa michezo na utamaduni mkoa wa Morogoro.
Muhimu katika mashindano ya UMISETA kwa halmashauri hizi tisa. Na mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha muda huu na kukamilisha ile kazi ambayo imetuleta, na wewe uendelee na majukumu mengine ya kimkoa kuweka kambi na kuendelea. Mimi ni afisa elimu sekondari, lakini hapa pia na mkaimu mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa. Binafsi nakushukuru sana mgeni rasmi kwa kuweza kusimamia mashindano haya kimkoa mpaka kufika hatua hii, maana ni katibu mtawala mkoa na wewe pia kama afisa elimu mkoa, na jua kabisa ndio uliyesimamia na mpaka kufikia hatua hii, na kupongeza sana. Pia nawapongeza wakufunzi wote pamoja na walimu wote na viongozi wote mlioshiriki katika michezo hii mpaka kufikia hatua ya leo na kuweza kupata timu ya mkoa. Pia nawashukuru viongozi wote mlioko nyuma yangu pamoja na walimu katika kusimamia suala hili mpaka tumefika hatua hii ya kuweza kupata timu ya mkoa.
Ah, ah, ah. Eh. Makofi mengi na vigelegele kwao. Eh, eh, eh. Hapo. Eh, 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 eh.
Kwa heshima ya pekee, kwanza nikushukuru kwa kuja kuungana nasi kuja kufungia hii michezo yetu. Tulikuwepo hapa siku ya Jumapili, tulikuwa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mvomero, alifungulia mashindano yetu, na tulisema siku ile kwamba mara baada ya hizi siku tutaweza kuwa na uwezo wa kupata timu ya mkoa ambayo timu hiyo itakuwa na wachezaji 100 ambao wataenda kuwakilisha mkoa wetu. Leo ndio tumefika katika tamati ya michezo hiyo, kwa maana sasa tuko kwenye hatua ya kuandaa kuchagua hiyo timu ya mkoa ambayo itaenda kutuwakilisha. Ninakushukuru sana, na na sababu gani ya kukushukuru? Nakushukuru kwanza kwa sababu najua umesafiri mwendo mrefu sana. Ulikuwa Mtwara wewe pamoja na mratibu hapa wa mkoa, mmefanya sana kazi kule, mmerudi, lakini bado umekubali. Na hata wakati naongea na wewe leo asubuhi ukawa unaniuliza hivi nitaweza kweli kwenda? Nikakwambia utaweza. Leo ukasema lakini lazima niende. Kwa hiyo nakushukuru, naomba tumpigie makofi mgeni rasmi.
Makofi mengi vijana, piga makofi mengi kwa ajili ya mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, kama ambavyo ujumbe wa michezo hii unasema nini? UMISETA 2021 tunaitikiaje? Sawa kabisa. Mgeni rasmi, kuna neno limetamkwa na limetamkwa vizuri sana. Neno lenyewe ambalo nitaomba nitumie dakika mbili tatu tu kuliongelea, swala zima la taaluma. Yaani hiyo michezo imehusanishwa na taaluma pamoja na nini? Na sanaa, alafu kwa maendeleo ya nini? Ya viwanda. Sasa mimi niko pale kwenye taaluma kwa sababu ndio shughuli ninayofanya pale mkoani. Naomba mgeni rasmi nikueleze kwamba mkoa wetu unafanya vizuri, lakini mratibu ataelezea tunafanya vizuri katika michezo. Sasa lazima tukiri kwamba ufanyaji vizuri wa katika michezo umewezesha kuinua kiwango cha taaluma katika mkoa wetu wa Morogoro.
Asante, makofi mengi sana. Naam.
Sisi tunaona kwamba kauli mbiu hii inatutendea haki sana mkoa wetu wa Morogoro, na ukuaji wa taaluma umechangiwa tena na swala zima la matumizi ya TEHAMA katika mkoa wetu. Tumeweka maazimio kwamba mkoa wetu utakuwa mkoa wa kidigitali, utakuwa mkoa wa kidigitali na utakuwa mkoa wa mfano katika masuala mazima ya TEHAMA. Na katika ushahidi wa hilo, sitapata shida sana kuongea na walimu, lakini kwa sababu nimekutana na forum ya wanafunzi, naomba pia niliseme hili. Sisi katika mkoa tunayo programu ya elimu kwa TEHAMA mashuleni, tunaita ETETA. Ukienda kwenye website au kwenye YouTube ukiingiza pale ETETA utakuta vitu vingi sana. Lakini vile vile tunayo ETETA TV. Lakini vile vile ukienda kwenye Facebook utakutana na habari za ETETA. Vile vile utakutana na Engineer Baravuga TV. Huko kuna maudhui mengi sana ya mambo ya taaluma. Katika msafara huu naomba nimtambulishe mwalimu ambaye tumefuatana Dakika chache, naomba ujitambulishe kidogo. Huyu bwana tumefuatana naye.
Na
Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Andrew Marcel Chumisa, ni mwalimu wa shule na Sorosef kutoka Mvomero. Nashukuru, asante.
Bado kidogo ndio kuombea msamaha. Ehe, wewe hebu niambie unafanya nini katika kuendeleza elimu kwa TEHAMA Tanzania katika mkoa wa Morogoro kwa maana ya ETETA? Nini unachofanya? Nataka watu wasikie na hapa watu wasikie.
Nashukuru. Mimi kwa pamoja na wenzangu kwa uongozi ni mwalimu ambaye nimeendesha vipindi vya mtandaoni kama ambavyo amesema, tuna ETETA TV, vile vile kuna website ya ETETA. Kwa hiyo mimi ni kati ya walimu ambao tunafundisha vipindi vya mtandaoni, na hivyo vipindi kama ambavyo mtajulishwa vinakuwepo kila wiki, kuna live streaming, lakini vile vile kuna e-contents ambazo unaweza kufungua mtandao na
kutoka hapa tunaenda kutumia smartphone za wazazi, tuna search. Asante sana. Basi kwa heshima na taadhima, naomba nimkaribishe afisa michezo mkoa kwa ajili ya tathmini fupi ya UMISETA 2021.
Michezo, sanaa na taaluma. Asante, tuwapigie meza kuu makofi. Hii inaonyesha ni jinsi gani viongozi wote waliofika hapa wanapowathamini wanamichezo na wanatambua kile ambacho kinafanywa na wanamichezo. Michezo, sanaa na taaluma. Meza kuu ni kama hawajaelewa kauli mbiu yetu, basi nirudie. Michezo, sanaa na taaluma. Asante, tuwapigie meza kuu makofi. Hii inaonyesha ni jinsi gani viongozi wote waliofika hapa wanapowathamini wanamichezo na wanatambua kile ambacho kinafanywa na wanamichezo. Ndugu mgeni rasmi, sina budi kukueleza machache kulingana na kambi yetu tangu wamefika hapa, lakini pia upate picha halisi wapi tumetoka na wapi tunaelekea. Ndugu mgeni rasmi, kuwasili kwa timu siku ya tarehe 12, halmashauri zote 9 za mkoa wa Morogoro ziliwasili katika kambi hii ya Kilosa Sekondari. Jumla ya wanafunzi waliofika ni 615, wakiwemo wavulana 280 na wasichana 235, wakiwa wameambatana na walimu wao 50 pamoja na waamuzi 35. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, jumla ya kambi hii ilikuwa na watu 700. Hali ya kambi. Ndugu mgeni rasmi, tangu halmashauri zifike wamekuwa wakiishi katika maeneo haya salama, na hii ni kutokana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kilosa ambaye amekuwa akihakikisha vyombo vya ulinzi na usalama vikifika maeneo haya mara kwa mara. Lakini si hivyo tu, viongozi wa idara ya elimu msingi na sekondari wamekuwa nasi kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, tumekuwa tukitoka hapa pamoja na kuhakikisha hali ya kambi hii ni salama. Mpaka kufikia leo hii tunafunga mashindano haya, hakuna majeruhi wa kutisha. Michezo ilichezeshwa kwa haki, kwa uwazi na kwa uhuru. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, lengo la mashindano haya ilikuwa ni kupata ushindi huo wa jumla ulitokana na vikombe vinne, ambapo tulipata kikombe cha mshindi wa kwanza mpira wa handball wasichana, kikombe cha mshindi wa kwanza mpira wa handball wavulana, kikombe cha mshindi wa pili mpira wa meza wavulana, na kikombe cha mshindi wa tatu mpira wa pete au netball wasichana. Lakini pia tulipata medali moja ya fedha mita 800. Lakini si hivyo tu, tuliongeza ubora katika mchezo wa netball pamoja na kuwa nafasi ya tatu, lakini katika viwango bora vya kuongeza ufanisi wa netball tulikuwa mshindi wa pili kitaifa. Mafanikio hayo Mafanikio hayo yalipelekea timu zetu za handball wasichana na wavulana kuteuliwa kuwakilisha nchi ya Tanzania katika mashindano ya Afrika Mashariki shule za sekondari. Lakini si hivyo tu, pia kwa upande wa mpira wa meza, mkoa wa Morogoro uliteuliwa kuiwakilisha nchi katika mashindano ya mpira wa meza Afrika Mashariki. Kutokana na matokeo hayo hapo, ndugu mgeni rasmi, unaweza kuona ni jinsi gani mkoa wa Morogoro upo vizuri katika kuzalisha vipaji mbalimbali, na hata tutakapoelekea Mtwara tunategemea wachezaji wengi waliochaguliwa kutoka Morogoro wakachaguliwe kuunda timu za taifa, lakini wachaguliwe kuunda katika waunde timu mbalimbali za vilabu mbalimbali. Lakini si hivyo tu, tunatamani hata Morogoro tuongeze timu zinazoshiriki ligi kuu, ambapo mpaka sasa nao Mtibwa Sugar pekee, na bado hatujafanya vizuri sana kama huko nyuma tulikuwa tukifanya vizuri sana na Mtibwa, lakini kupitia hili la UMISETA tunataka tutumie vinyingi. Lakini kwa ufupi tu na kwa muda, kwa kuwa ni mfupi pia, nieleze changamoto tu chache. Ndugu mgeni rasmi, kuendesha mashindano haya tunategemea fedha zilizoelekezwa na serikali za ruzuku, 10% kutoka katika michango au fedha za ruzuku zinazopelekwa mashuleni, lakini ukusanyaji wake kwa ngazi ya mkoa umekuwa ni changamoto. Baadhi ya halmashauri wamekuwa sugu katika kukamilisha michango hiyo. Moja ya changamoto imekuwa ni kuchelewesha kwa michango kutoka katika ngazi za halmashauri, ambapo baadhi ya halmashauri imekuwa ni tatizo sugu. Wao miaka mitatu mfululizo hawajawahi kukamilisha 100%. Ndugu mgeni rasmi, changamoto nyingine, pamoja na kukuambia kwamba tunao walimu wengi sana wanaopenda michezo na wanaofanya michezo, lakini waliosoma fani za michezo ni wachache sana. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, changamoto hiyo ni kubwa ukizingatia tuna wanafunzi zaidi ya 500,000 kwa shule za msingi, tuna wanafunzi zaidi ya 200,000 kwa shule za sekondari, tuna shule zaidi ya 800 shule za msingi, tuna shule zaidi ya 240 shule za sekondari, lakini walimu waliosoma michezo mgeni rasmi hawafiki 50. Na changamoto kubwa ndugu mgeni rasmi nyingine ipo katika waamuzi. Mkoa wetu wa Morogoro ni mkubwa, michezo tunayocheza ni mingi na tunategemea kuzalisha vipaji vingi, lakini hatuna waamuzi wa michezo.
Na hadhara hii ambayo iko mbele. Karibu.
Naomba nirekebishe, naitwa Mwalimu Jackson John Mpankuli, sio Julius Jackson.
Asante.
Mgeni rasmi, kazi niliyopewa sasa hivi ni ya kukukaribisha wewe ili tuelekee kwenye zoezi la kufunga na kugawa zawadi. Leo tumechelewa kuanza hii shughuli, itabidi tukimbizane. Washiriki wa shughuli hii, nyinyi wanafunzi hususan, ni mara chache sana tunapata nafasi ya kuwa na ninyi. Ninaomba mtambue, yawezekana wengine mwaka jana walikuwepo, eh? Yes. Naomba mtambue mgeni wetu rasmi leo ni afisa elimu wa mkoa Injinia Joyce Meshack Baravuga. Sasa nirudie kulitaja hili jina na atakayelitaja vizuri nampa zawadi.
Haya, asante. Atakayelitaja vizuri.
Umekuja kujibu swali? Mtoto Joshua, Joshua mtoto Injinia mwanamama, tumpigie makofi.
Ni matumaini yangu uwepo wake sio tu unaboresha hii michezo, lakini nyinyi watoto wa kike, tumesema katika kauli mbiu yetu kuna concept ya taaluma. Kwa hiyo nimeona nimtambulishe hivyo ili pia iwe chachu kwetu, baadaye tuje tupate mainjinia wengi wa kina mama, na ndio maana mnaona tunasisitiza sana masuala ya nini ya IT. Jambo lililo jema zaidi ambalo wote tunalijua, hata mheshimiwa wetu wa rais ni nani? Ni mama, sio jamani? Kiongozi wetu, niliona nianze na kukutambulisha hivyo ili watu wajue kwamba wewe ni injinia, sio kwa maana ya kutoa sifa ya namna gani, lakini watu wajue kwamba ni kielelezo cha mafanikio katika mkoa wetu. Kama muda ungetosha, ningeendelea na maswali mengine ili nitoe zawadi zaidi. Sasa shida ni muda. Baada ya kusema hayo, kiongozi, naomba nikukaribishe sasa uweze kutufanyia shughuli hii iliyoko mbele yetu. Karibu sana kiongozi.
UMISETA oye! Ndugu afisa michezo na utamaduni wa mkoa Madam Grace Njau, ndugu afisa taaluma wa mkoa Mr. Mpankuli, ndugu Madio maafisa elimu wa sekondari ngazi ya halmashauri, ndugu maafisa taaluma mlioko hapa, ndugu maafisa michezo na utamaduni ngazi ya halmashauri, waandishi mlioko hapa, ndugu walimu na wahusika wana michezo, habari za jioni. Michezo, sanaa na taaluma. Awali ya yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha hapa wote ili tuweze kujumuika kwa ajili ya kufanya michezo ya UMISETA na kupata timu iliyo kamili. Wakamilishe michango kabla ya tarehe 19. 19 ndio deadline, mwezi wa 6 2021, ili mfanikishe hii timu kuleta ushindi, kwa sababu msipotoa hiyo michango hawa watoto hawatatuletea ushindi, watakosa nguvu, watashindwa kula, watashindwa kusafiri. Tafadhali hilo nawaagiza mfanye hivyo. Agizo namba 2 nalolitoa hili ni kwa walimu wa michezo pamoja na timu yote mnaobaki hapa, kwa maana viongozi ngazi ya mkoa, halmashauri, maafisa wote wa michezo wote. Kumekuwepo na kutegeana tegeana. Ninaomba kuwe na mshikamano, kwa sababu inawezekana hapa washindi labda watatoka halmashauri fulani, wengine wakawa wa mwisho. Ninaomba tunapobaki timu hii tushikamane, na agiza tushikamane, na nitakuwa napata taarifa kwa siku zote tatu, na agiza hilo. Mmenielewa viongozi eh? Asiwepo atakayesema mimi kwa kuwa nimekuwa wa mwisho sijapata zawadi najitoa. Hapana, hilo nitafuatilia. La tatu, agizo nalolitoa, tumepata changamoto ya maafisa michezo ni wachache, ni 50 tu katika mkoa wa Morogoro. Wakati mkoa wa Morogoro, ngoja niwaambie, ni mkoa unaotoa vipaji kuendelea mbele katika Tanzania hii na dunia kwa ujumla. Huu ni mkoa wa tatu kutoa vipaji. Sasa nawaomba, ili tuweze kufikia namba moja kutoa vipaji, lazima tuwe na walimu wa kutosha, angalau wafikie 100, si ndio?
Michezo, wasiseme hawazijui hizo shule, sawa eh? Agizo lingine la nne, tunaona kwamba tuna madaktari wachache ambao wamesomea mambo ya tiba kwenye michezo. Natoa maelekezo, mwaka kesho nadhani tutaweka kigezo hicho. Mkajisomee kozi ndogo ndogo, naamini ziko kozi mbalimbali, ili kwamba mwakani tuwe na madaktari ambao wamesoma tiba ya michezo, sawa eh? Asante sana. Kwa hiyo madaktari ambao wapo sasa hivi, naomba mkajiendeleze zaidi, lakini tunashukuru kwa hatua iliyofikia ambao mmewaandaa watoto hao madaktari, tunashukuru. Hebu madaktari niwaone mlioko hapa. Madaktari samahani, mnaweza kusimama huko mbali? Aha, yuko wapi? Nyosha mkono ulipo. Simuoni daktari au ndio hayupo? Ah, nimewaona. Asante, shukuru sana sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa watulivu. Nimepata taarifa zenu mlivyoonyesha nidhamu, mshikamano. Naomba tuendelee hivyo hivyo bila kurudi nyuma. Sasa mimi naenda kuuliza swali, na huwa nina msemo mmoja ambao huwa nauita hivi: jitokeze, nipo hapa. Jitokeze, nipo hapa. Unajua wale waliopata zawadi ni wale waliojitokeza mara moja na kujibu swali. Ukiwa mwanamichezo ukiuliza swali unajitokeza mara moja, niko hapa najibu swali. Sasa mimi naenda kuuliza swali, atakayejitokeza wa kwanza kunyosha mkono na kusimama akajibu hilo swali, nampa zawadi. Haya, swali langu nimeelekeza kuwe na eni nne kwenye michezo. Tuzingatie eni nne, wale wanaoenda na wale wanaoenda nyumbani na wale watakaoenda Mtwara. Haya, hebu mpeni maiki ajibu. Eni nne, mpeni maiki.
Okay.
Mpeni maiki. Maiki ni moja tu.
Naam.
Hebu mpe. Unaitwa nani?
Ipo. Anajibu. Yes.
Jonika.
Jodika.
Jodika Joakim. Halmashauri gani unatoka?
Manispaa.
Haya, hebu angalia kule wajibu. Safi sana.
Aya, tumeambiwa kuzingatia N nne ambazo N ya kwanza ni nidhamu, N ya pili ni ya thabiti ya kuleta ushindi, N ya tatu njia bora na N ya nne nguvu.
Piga makofi. Kisha maiki nikupe zawadi. Zawadi yako, zawadi yako pokea.
Makofi mengi sana.
Hongera sana. Hongera sana. Uendelee hivyo kuwafundisha na wengine. Safi sana. Sasa baada ya kusema hayo, natamka rasmi kwamba michezo ya UMISETA ngazi ya mkoa mwaka 2021 imefungwa rasmi.
Makofi mengi sana, makofi mengi sana. Naam. Naam, makofi mengi sana kwa afisa elimu mkoa. Makofi mengi sana. Makofi mengi sana kwa mama.
Ndugu mgeni rasmi, na moja kwa moja nianze na ushindi waliofanya vizuri katika mambo ya usafi na nidhamu, na halmashauri iliyoongoza kwa usafi na nidhamu upande wa wavulana ni Ifakara.
Makofi mengi sana kwa Ifakara. Sogea Ifakara.
Ifakara mshindi wa kwanza. Mgeni rasmi nimkaribishe kwa ajili ya kutoa zawadi.
Ifakara. Naam. Yes. Ifakara. Safi Ifakara.
Mshindi wa pili nidhamu na usafi ni Ulanga.
Ulanga, twende.
Ulanga,
Kimbia, kimbia, kimbia. Ukitajwa jina haraka haraka.
harakisha haraka Ulanga.
Kimbia, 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 kimbia Ulanga. Ulanga nenda.
Wakati huo akijiandaa mshindi wa pili usafi wasichana ambaye ni Manispaa,
Ulanga nenda. Okay, manispaa kimbia. Usafi.
na mshindi wa kwanza usafi ni Kilosa.
Hey, Kilosa mshindi wa Sasa
Captains, mjiandae.
makapteni mjiandae.
Team captains,
Team captain ndo anakuja kuchukua zawadi.
team captains mjiandae.
Team captain anakuja kuchukua zawadi.
Tunaanza na mchezo wa riadha. Mchezo wa riadha, mjiandae ndugu mgeni rasmi.
Yes.
Walioshika nafasi ya kwanza upande wa riadha ni Ulanga.
Hey, Ulanga. Team captain kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka.
Ulanga team captain ameamua kuja mwalimu mwenyewe.
Yes. Team captain, captain.
Team captain riadha Ulanga.
Captain njoo. Captain kimbia Ulanga. Ulanga huko.
Ulanga team captain riadha, mshindi wa pili ni Mvomero, team captain Mvomero. Mvomero mshindi wa pili riadha. Mvomero. Mshindi wa tatu ni Manispaa.
Manispaa kimbia. Team captain kimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Manispaa.
Matokeo ya ngoma. Ngoma, mshindi wa pili ngoma ni Malinyi.
Malinyi, Malinyi, Malinyi. Kapteni Malinyi kimbia. Malinyi kimbia. Ngoma mshindi wa pili. Mshindi wa pili ngoma.
Tujiandae haraka, tujiandae haraka.
Naam, Malinyi yao. Malinyi yao. Yes.
Mshindi wa kwanza ngoma ni Kilosa.
Hey, Kilosa. Kilosa. Haraka kapteni kimbia hapo. Kapteni kimbia hapo. Kilosa. Anakuja na filimbi.
Baada ya ngoma, anayefuata huyo alikuwa mshiriki pekee, hakukuwa na mshindani, ni kwaya Mlimba.
Yes. Njoo kimbia, kimbia Mlimba mmoja. Naam, naam. Mwache, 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 mwache Dominic. Safi sana.
Na ndugu mgeni rasmi, samahani nikurudishe kwa mshindi wa tatu usafi ambaye sikumtaja, alikuwa ni Malinyi.
Malinyi, Malinyi, Malinyi kimbia.
Mshindi wa tatu
Kwenye usafi Malinyi mshindi wa tatu.
Malinyi. Malinyi, changamka. Tunaingia kwenye basketball.
Aje mmoja.
Captain mjiandae. Basketball, captain mjiandae. Captain kwa upande wa wavulana, mshindi wa tatu alikuwa ni Kilosa.
Yes, Kilosa, kapteni kimbia.
Basketball, mshindi wa tatu ni Kilosa.
Mshindi wa tatu Kilosa, Kilosa, Kilosa. Team captain basket.
Kilosa harakisha.
Naam.
Mshindi wa pili ni Manispaa.
Manispaa kimbia kapteni haraka haraka. Yuko wapi kapteni?
Na mshindi wa tatu basketball wavulana ni Morogoro DC.
Morogoro DC, kapteni kimbia, mshindi wa kwanza.
Wa kwanza Morogoro DC.
Morogoro DC kimbia, team captain uko wapi? Kimbia, kimbia, kimbia.
Basketball wasichana, captains mjiandae.
Captain jiandae basketball.
Mshindi wa pili basketball wasichana ni Manispaa.
Manispaa. Asante.
Mshindi wa kwanza basketball girls ni Morogoro DC.
Morogoro DC kimbia. Morogoro DC. Huyo hapa. Huyo hapa Morogoro DC.
Inayofuata ni mpira wa mikono handball wavulana. Mshindi wa tatu ni Mlimba. Mshindi wa pili
Timu captain akimbie.
Washindi wa pili wasichana Mvomero. Na mshindi wa kwanza mpira wa mikono ni Ifakara.
Ifakara twende. Naam. Naam.
Matokeo ya netball. Team captains get prepared. Mshindi wa tatu mpira wa netball ni Kilosa.
Kilosa, Kilosa, Kilosa kimbia. Mshindi wa tatu.
Ukichelewa tunagawa zawadi kwa mshindi wa nne.
Naam, naam.
Mshindi wa pili netball ni Mvomero.
Mvomero, kimbia, kimbia, kimbia.
Na mshindi wa kwanza netball ni Manispaa.
Yes, yes, yes.
Mpira wa miguu wasichana. Mshindi wa tatu ni Gairo.
Gairo, kimbia, kimbia, kimbia. Yes.
Mpira wa miguu mshindi wa tatu wasichana ni Gairo.
Yes, Gairo.
Mshindi wa pili ni Mvomero.
Mvomero, kimbia.
Mvomero mshindi wa pili mpira wa miguu wasichana. Na mshindi wa kwanza mpira wa miguu wasichana ni Ifakara.
Kimbia Ifakara. Kimbia, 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 kimbia.
Matokeo ya mpira wa miguu wa vulana. Mshindi wa tatu ni Kilosa.
Kilosa, Kilosa.
Kilosa mshindi wa tatu.
Kimbia, kimbia, team captain.
Kilosa, Kilosa.
Yes, huyu hapa amefika.
Mshindi wa pili mpira wa miguu wa vulana ni Morogoro DC.
Morogoro DC. Mshindi wa pili, Morogoro DC. Naam.
Na mshindi wa kwanza mpira wa miguu ni Manispaa.
Manispaa, kimbia timu captain haraka haraka. Kimbia timu captain, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia.
Na ndugu mgeni rasmi, nikukumbushe kidogo kwenye ushindi wa jumla upande wa UMITASHUMTA ukuwepo, mshindi wa jumla alikuwa ni Mvomero.
Yes.
Lakini leo hii bingwa wa jumla kwa upande wa UMISETA, bingwa wa jumla ni Manispaa.
Yes, Manispaa. Yes, yes. Panda pale kimbie.